Haleluya.
Amen.
Mnanipenda ama mnanichukia?
Tunakupenda.
Si huyu ni Daudi amesimama. Ati kwa sababu alipenda kulaani, laana iwapate. Ukiamka asubuhi, ukikosa chai unasema Kasongo. Pikipiki ikugonga kwa barabara ni wewe mwenyewe umetembea vibaya, Kasongo. When shall we change? Wakenya hata shida nyingi tunapata hapa Kenya kwa sababu sisi tunapenda laana. Na ni ombi langu, no message, we be the light of this nation. We begin changing our way of talking, our way of perception, our way of prayers. Mambo ibadilike kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitarudi kwa huyo huyo Daudi, nataka usonge mbele usome Zaburi hiyo 119 verse 67.
Amen.
Soma.
Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako.
Piga Bwana makofi, amen. Hallelujah. Kabla sijateswa nilipotea, Kumaanisha aliweka neno la Mungu wapi?
Nilipotea.
Kando. Lakini saa hizi ameamua kufanya namna gani? Kuliweka neno la Mungu, alinene, alitamke kwa maisha yake. Na ndio maana anasema pia kwa mstari mwingine hapo, nataka usome nikimaliza. Soma huyo huyo Zaburi huyo huyo hiyo hiyo 19 tu, soma mstari wa 16. 119 hiyo, soma mstari wa 16.
Amina. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako.
Amen. Nitajifurahisha sana kwa amri zako. Ni nini inakufurahisha? Bwana asifiwe. Nini inakufurahisha? Daudi anasema nitajifurahisha kwa neno la Mungu. Nitavaa earphones zangu na nisikize mahubiri. Nitavaa earphones zangu na nisikie muziki wa Injili. Nitaweka simu yangu na nisome neno la Mungu. Na nilitangaze kabla siku ijaisha. Mungu afanye jambo. Praise God.
Amen.
Na neno la Mungu ambalo ni upanga wa rohoni. Speak the word of God. The word of God quenches every dart of the enemy. Nataka kuambia kanisa la Mungu, msiogope waganga na wachawi. Nena tu neno la Mungu. Hakuna uchawi kwa nyumba ya Israeli. Bwana Yesu ni mchungaji wangu, sitaogopa mabaya. Eh? Aliye ndani mwangu ni mkuu kuliko aliye nje. Bwana amesema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nini, hata ukikunywa sumu hatitatuua. Kama kuna sumu ya ibilisi anatuma kwa maisha yangu, imeshindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini wewe ukipata mtu ametupa kangozi kwa mlango wako unatetemeka, unasema sijui nifanye nini. Mimi nasemanga walete mayai hapa, naambia mama na mimi ndio nitakula. Sema mganga, asante kuleta mayai asubuhi kwa jina la Yesu. Kama kuna uchawi ukufe kwa jina la Yesu. Maana una ujasiri wa Mungu wako na unajua kile Mungu amesema. You need to know what God has spoken about you. Una uoga mwingi kwa sababu haujui kile Mungu amesema juu yako. Ignorance brings death. Ati mtu huwa anakulia kwa ujinga ya mtu. Eh. Unaona hii biashara inaendelea? Eh. Hata mimi nikikuuzia kiatu shilingi 1000. Inakulia 1000. Kwa sababu najua hakuna mahali wewe utapata kwenye mimi napata. Kwenye mimi napata huko 500, mimi nakuuzia 1000. Nakulia hapo. Lakini siku najua utajua utahamia huko. Lakini juu haujui nitakukulia kulia. Si makosa, si haujui. Halo?
Makosa ni kutojua.
Kutokujua. Good. Shetani anatukulia juu hatujui. Wewe hujui kwamba neno linasema kwamba when you give you are blessed. Eh? Wewe unafikiria when you receive you are blessed. The Bible says when you give you are blessed. Lakini unakaanga tukingoja upewe.
Upewe.
Kumaanisha wewe you are not blessed. Sasa unakula nyemeisha na wewe pia hautoi, sasa unakwama pa. But if you know the secret kwamba when I give to God, the Lord shall bless me. You give and you prosper and you prosper and you prosper.
Amen.
Acquire knowledge of the